Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Nilikuwa tayari na mimba ya nne na sasa tunaenda moja kwa moja, maana nimeona ndoto nyingi nilikuwa naendelea kuota, na sasa jinsi ya kukemea au kusimamia maandiko baada ya kuwa naota zile ndoto mbaya imekuwa ni tofauti na ambavyo nilikuwa nafanya kwenye zile mimba nne za mwanzo. Maana nimekusimulia hata nilipokuwa na mimba zile nne zilizokuwa zinatoka nilikuwa naota ndoto mbaya. Lakini jinsi ambavyo nilikuwa ninaomba na kukemea kwenye zile mimba na maandiko niliokuwa nasimamia na jinsi ambavyo nilikuwa nasimama nayo, Roho Mtakatifu alinisaidia kwenye mimba ya tano ikawa ni tofauti. Roho Mtakatifu unajua ni mtendaji, ila sisi inatakiwa tuwe na neno la kumwambia. Unasimama na neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Lile neno sasa unaliamuru, na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anaenda kutenda kazi. Yaani neno la Mungu ni hai, lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Wanasema neno la Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, msisahau kusubscribe ili muendelee kujifunza na mafundisho yetu ambayo tunaendelea nayo. Sasa naenda moja kwa moja, pressure zilikuwa zinapanda sana. Sasa ilivyofika, kumbuka tunasema siku ya mwisho kuona siku zangu ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 2014. Na mtoto huyu ambaye ni Joel, kama mtumishi wa Bwana alivyoniambia, utabeba mimba, utajifungua mtoto wa kiume ataitwa Joel. Na kweli Mungu alinitendea. Ilivyofika tarehe 13 mwezi wa pili 2015 ndipo nilipofanyiwa upasuaji pale hospitali ya Taifa Muhimbili. Nililazwa kama siku tatu kabla kwa sababu ya pressure ilikuwa inapanda sana. Na pressure inavyopanda sana waga inaweza ikasababisha mtoto aliyekuwa tumboni akafa. Kwa hiyo ilisababisha daktari niwekee vidonge vya kustimulate uchungu ili niweze kujifungua. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kujifungua kawaida, maana njia ilifunguka mwisho sentimita 4. Niliingia chumba cha kuzalisha naita leba. Kule nakumbuka nilienda saa 8. Nishawekewa vile vidonge, niliwekewa vidonge Dinoprosto. Kwa kweli nilikuwa napata uchungu sana, lakini njia ilifunguka mwisho sentimita 4. Na nilipokuwa kule chumba cha kujifungulia, pressure ilikuwa inapanda sana. Nakumbuka mpaka usiku walimuita daktari wangu. Mungu ambariki sana Dr. Kamugisha. Maana usiku kila muda nilikuwa namuona anakuja. Maana sio akimuita anakuja. Mungu ambariki sana. Nakumbuka kwa kweli pressure ilikuwa inapanda sana. Mwisho wa siku mpaka nikawa sijielewi wala sijitambui. Nikaja kushtuka tu ni asubuhi nimeshaumwa sana kuanzia saa 8 ya tarehe 12 mwezi wa pili 2015 mpaka saa 8 tarehe 13 mwezi wa pili 2015. Mungu ndo akanibariki, nilifanyia upasuaji. Tena, yani kama nilizidiwa, maana daktari wangu Kamugisha alikuwa kwenye operation, anafanyia operation mtu mwingine. Lakini nilizidiwa, ilibidi niingizwe kwenye chumba cha upasuaji, lakini nilifanywa na madaktari wengine. Pressure ilikuwa inapanda sana, kwa hiyo hata operation ilikuwa ngumu kiasi. Ashukuriwe Mungu alinivusha. Maumivu yalikuwa ni makali, lakini Mungu alinivusha, nikakumbatia mtoto wangu. Nakumbuka pale nilipokuwa chumba cha uzalishaji, wanaita labor ward. Kwa kweli, unajua watu wanapigaga kelele mle ndani. Mimi sikuwa napiga kelele wala nilikuwa siwezi kuomba. Ila, yani nilikuwa ninasikia pressure inapanda juu, inakuwa juu sana mpaka yani sijui nikuelezeje. Sasa nilivyokuwa nimeshajifungua mtoto, mshono ukasumbua tena, nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Ile siku ya kwenda kutoa nyuzi, dokta akaona kuna blood clot, kwa hiyo ikabidi nikalazwa tena Muhimbili. Sasa lazima nilale na mtoto. Kwa hiyo nikalazwa tena pale Muhimbili kama siku tatu kwa ajili ya kuwa nafanyiwa dressing ya kidonda. Adui anajua kufuatilia. Usiache kuomba, yani usiache kuomba. Sisi tunashinda kwa neno na maombi. Ndio maana ikaandikwa Ufunuo 12:11, nao akamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndugu yangu, uwe na neno na damu ya Yesu. Ukiri damu ya Yesu na uwe na neno. Tusome neno la Mungu wapenzi wangu. Tusome neno la Mungu tuweze kumshinda adui. Kwa hiyo nikarudi nikalazwa tena hospitali pale Muhimbili kwa ajili ya kidonda. Mwisho wa siku baba mkwe wangu akawa ameenda kuongea na madaktari, nikapata muuguzi ambaye atakuwa akamwambia kwamba atakuwa ananidresi nyumbani kwa sababu ya mtoto mwenyewe alikuwa ni kama premature, maana ukipiga pale hesabu alikuwa hajafika wiki 38, alikuwa kwenye 36 au 35 na siku kadhaa. Ndio nilikuwa nimejifungua mwanangu alikuwa premature tuseme, na bado alilazwa, alipata manjano akawa amelazwa, alilazwa ile wodi ya watoto ambao wanalazwaga nadhani wodi 36 kama sijakosea namba. Kwa hiyo kuna kila baada ya masaa kadhaa kazi yako ni kuwa unaenda kule juu kunyonyesha, wakati bado nimelazwa pale. Kwa hiyo nilipokuwa juu kule naenda kunyonyesha, Mpaka ndo nikawa nimeruhusiwa, nimerudi nyumbani, nikarudi tena kwa ajili sasa ya kidonda. Ashukuriwe Mungu aliniponya, alinivusha, na sasa nina Joel kuanzia hiyo 2015 mpaka leo. Heshima utukufu nampa Mungu, maana ana miaka 10 na miezi kadhaa sasa. Na zaidi Mungu akanibariki wadogo zake wawili, kwa hiyo wako watatu. Achana na zile mimba nne kutoka, lakini nimemuona Mungu. Tukiendelea sasa na baada ya kujifungua, siku ambayo niliandikwa nimrudishe mtoto kliniki, nilikutana na mama mwingine ambaye naye alikuwa amemleta mtoto. Yule mama aliniona kipindi hiko nilikuwa na dread. Alivyoniona akanifuata. Yaani binti tu kama mimi kwa kipindi hicho, yani naye alikuwa na mtoto wake mdogo. Akanifuata akasema, unajua nilienda kuwasimulia nyumbani kwetu, nikawaambia kuna dada nimemwacha kule chumba cha uzalishaji, yani labor ward. Kwa kweli alikuwa anakufa, yani alijua mimi labda nimekufa. Alivyoniona ni akamshukuru Mungu, akasema ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Akasema nilikuona manesi walivyokuwa wanahangaika na wewe, pressure inapanda sana, ni kila mtu anaongea lake. Yaani hakuamini kama nilitoka salama. Yaani yeye kwa akili yake alijua labda nilikufa baadaye. Jamani, yupo Mungu alinishindia. Sikuwa nimechukua jina la yule dada wala namba yake ya simu, ila nakumbuka tu yale maneno yake. Pengine anaweza kaona video hii akakumbuka. Mungu ambariki na yeye, maana alinitia moyo. Na yeye najua alienda kushuhudia, maana alirudi. Kama aliwaambia kuna dada aliteseka kule amekufa, alivyoniona ile siku tumepeleka watoto kliniki, najua alienda kusema pia na yeye kwamba yupo Mungu asiyeshindwa, yupo Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Maana wanasema Isaya 54:17. Silaha zitainuka lakini hazitatushinda. Jamani, nimemwona Mungu akinitetea. Nikabeba mimba ya pili, Mungu nayo akanitetea kwa njia ya kipekee sana. Yaani, unajua ukifanyia operation unatakiwa ukae at least miaka 2 ndio ubebe mimba nyingine. Lakini mimi mwenyewe sielewi na ni mtu wa afya. Nilijikuta tu nimemeza, nilikuwa na meza zile dawa za kupevusha mayai, maana sibebagi mimba bila kupevusha mayai. Nikameza zile dawa za kupevusha mayai, clomiphene kwa cycle kadhaa. Mtoto alivyokuwa na miezi 9 nikabeba mimba ya pili. Nilikuwa nafanya kazi Mnazi Mmoja hospitali. Kuna dokta mmoja pale alikuwa anaitwa Margaret, wa jina kama mimi. Akaniambia umebeba mimba tena? Akasema yaani wewe utapasua kizazi. Utapasua kizazi wewe. Aisee, nikawa ninaendelea kumuomba Mungu. Mimi mwenyewe sijui ujasiri niliupata wapi, lakini ukifanyia operation ninakushauri ukae miaka 2 na zaidi ndio ubebe mimba nyingine. Ila mimi Mungu alinitetea, nikajifungua my second boy ambaye anaitwa Daniel kwa utukufu wa Bwana. Basi Mungu akanipa neema, nikakaa miaka 3, nikabeba tena mimba nyingine, nikajifungua mtoto mwingine ambaye anaitwa Meshaki. Huyu Meshaki sasa kuna ushuhuda na yeye. Mungu nilimuona akinitetea. Meshaki vita na yenyewe ilikuwa ni kubwa sana. Baada ya kujifungua tu mtoto alilazwa pale Muhimbili wodi ile 36, alikaa zaidi ya siku 10. Kwanza nimejifungua, nimefanyiwa tu operation, maana watoto wangu wote ni operation. Nilivyofanyiwa operation Meshaki ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 2019. Baada ya kufanyiwa operation nimejifungua mtoto na onyesha mtoto wangu ya baby boy, nikamshukuru Mungu. Lakini mimi kwenye maombi yangu nilikuwa naomba ni Mungu nijifungue mtoto wa kike. Sio unajua unakuwa unatamani jambo lako. Na nikawa nasimama na ile Isaya 43:26, unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwenye ndoto nikaota Mungu akaniambia nitakupa mtoto wa kike, utamuita, akaniambia utamuita Rebeka. Mimi nikasema mimi nataka aitwe Dani kwa sababu nina Daniel, nikawa nasema nataka aitwe Daniela, mwenyewe najipa majina yangu. Baada ya siku kadhaa nikaota tena ndoto. Nikaota ile Daniel, sura ya Daniel jamani, nikafungua pale nikapasoma. Alafu katika maono Mungu akaniambia, nimekupa jina umelikataa na sitakupa mtoto wa kike, nakupa wa kiume. Sijui mnanielewa? Jamani. Kwa hiyo Mungu akaniambia, nimekupa jina na mtoto ukamkataa, nakupa wa kiume. Kwa hiyo pale nikasoma nikakutana na neno Meshaki. Meshaki unajua ilikuwa ni jina ambalo walipoenda kwa mfalme walipoenda kwa mfalme walibadilishwa. Lakini watu wanaona lile jina Meshaki kwamba ni baya. Lakini mimi nililiona kwenye maono nikasema walibadilishwa jina. Unakwambia hivi tunamwona pale Daniel watakubadilisha jina lakini hawawezi kubadilisha hatima yako. Yaani wale walivyoenda walipewa Meshaki majina ambayo ya miungu yao. Yaani sio Mungu ambao wa wana wa Israeli. Lakini hawakubadilisha ile hatima. Kwa hiyo mimi nikasema mwanangu nitamuita Meshaki kama nilivyoona kwenye maono, maana nilimkataa Rebeka, basi na sikumpata Rebeka. Kwa hiyo nilivyompata huyo Meshaki, Meshaki aliumwa, nilivyojifungua pale alikuwa mzima kabisa wa afya. Mtoto akachukuliwa, nilivyowekwa mapumziko baada ya ganzi kuisha, ambapo unatakiwa uanze kutembea, nenda kamnyonyeshe mtoto. Nimeenda kule juu, nimemkuta Meshaki amewekwa kwenye oxygen, nimemkuta Meshaki ana drip, jamani nililia.
Lakini sasa kumbuka, kulia kwangu tofauti na nilivyokuwa nalia wakati mimba zinatoka. Yaani sasa ninalia na neno linasemaje la ushindi. Kwa hiyo nilikuwa namlilia Mungu kwa ushindi, namlilia Mungu nikijua atamponya mwanangu. Kwa hiyo Meshack alilazwa pale zaidi ya siku 10, ashukuriwe Mungu alitoka. Sasa hivi ana miaka yake 6, yuko class 1, very healthy boy, ana akili njema, Mungu amembariki, namtukuza Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Sasa usikose kusubscribe na kulike. Nitaendelea kukupa zile mbinu ambazo sasa nilifundishwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kushinda vita. Kumbuka, si kwamba kwanza mimba zile nne zinatoka sikuwa namtumikia Mungu. Nilikuwa namtumikia Mungu. Si kwamba nilikuwa sikemei, nilikuwa nakemea. Si kwamba nilikuwa simsifu, sitoi sadaka, ni vyote nilikuwa nafanya. Lakini kuna siri, lazima tuzijue siri za Mungu ili tuweze kupata. Ndio pale nilisema unaenda kwenye ATM machine kutoa pesa. Kumbe umesahau password, pesa haitatoka. Kumbe ATM card ime expire, pesa haitatoka. Kumbe ATM machine haina pesa, pesa haitatoka. Kwa hiyo lazima ujue siri za kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Bali tukiziungama yeye ni mwema na mwenye rehema na anatusamehe. Tukisoma kwenye ile Zaburi 103 tunamuona Mungu anasema atatusamehe maovu yetu yote na atatuponya magonjwa yote yote. Na Mungu pia pale chini anasema kwenye hiyo Zaburi 103, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo atakavyotutenga na dhambi zetu tukiomba. Yamkini dhambi umetenda wewe, yamkini manuizo. Kama tulivyomuona Nuhu alimlaani mwanaye Hamu, lakini ile laana ilienda kwa watoto wake wakina Kanaani mpaka walikuja kunyang'anywa ile nchi ya Kanaani, wana wa Israeli wakaichukua. Sijui upo kwenye gereza gani mpendo wangu. Sijui ni vita gani unapitia nao. Yupo Mungu. Usiache kulike, usiache kusubscribe. Tutaendelea kuzijua siri za Mungu. Ninamtukuza Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ameniinua, amenitetea. Kwa majina ninaitwa Magreth Lali, napenda kujiita Magreth Amani Munisi kwa sababu nimeolewa na Mr. Munisi. Mungu awabariki, usiache kulike, usiache kusubscribe. Yupo Mungu mbinguni. Yohana 1:12. Neno linasema tunafanyika kuwa wana wale wote tunaoliamini na kutegemea Yesu. Wewe ni mwana. Mwana huwezi kuwa kwenye vifungo. Tuliona pale Matendo 12, 1 mpaka 12. Yakobo na Petro walikamatwa na Herode wakafungwa gerezani. Yakobo aliuliwa, Petro alikuwa anasubiri kuuliwa. Sijui wewe unasubiri kuuliwa na nini? Kumbuka kanisa liliomba kwa bidii, malaika alienda kumtoa Petro gerezani. Ni maombi hayo ninaomba juu yako, ilo gereza ulilokuwepo lisikuue, ukatoke kama Petro alivyotoka. Roho Mtakatifu akakuinue.